Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ink Media, karibu ni kupitishe kwenye kurasa mbalimbali za kimichezo, ikiwa leo ni Novemba 22 ya mwaka 2022. Nikupitishe tu kwa haraka haraka kwenye matukio mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na taarifa iliyokuwa wengi wao imewashangaza kwelikweli baada ya kuweza kutokea huko katika michuano ya kombe la dunia ambayo hii ni siku ya tatu tangu pale ilipoanza mashindano haya ya kombe la dunia. Timu ya Saudi Arabia leo ilishuka dimbani kucheza na ya timu ya taifa ya Argentina, ambao timu hii inaongozwa na mshambuliaji wa kimataifa ambaye zamani alikuwa na kipigo kwenye kikosi cha FC Barcelona na mpaka hivi sasa Lionel Messi anakipiga kwenye kikosi cha Paris Saint-Germain. Bana, leo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuwashangaza watu baada ya Saudi Arabia kuweza kumfunga Argentina mabao 2-1. Goli la Argentina limefungwa na Lionel Messi na magoli mawili ya Saudi Arabia yameweza kufungwa na wachezaji wawili ambao wanaokipiga katika vikosi mbalimbali huko barani Ulaya. Sasa kuna taarifa zimeweza kusemekana na zimeweza kutolewa na mfalme wa nchi hiyo ya falme ya Kiarabu Saudi Arabia kwamba Mfalme Salman wa Saudi Arabia ametangaza kesho Jumatano Novemba 23 kwa siku ya mapumziko na likizo kwa wafanyakazi wote katika serikali, sekta binafsi na wafanyakazi wote ili kusherehekea ushindi wa Saudi Arabia waliopata leo kwa kuifunga Argentina mabao 2-1. Mitandao ya Saudi Arabia imeweza kuripoti kuhusiana na taarifa hiyo. Hii kibongobongo mimi naona kama vile imekaa poa sana kwa sababu mfalme wa Saudi Arabia yeye kitu ambacho amekiona kwake yeye kwao ni furaha zaidi ni kuweka sikukuu ya kuto kujihusisha na masuala yoyote yale ya kikazi, kwa sababu wanasherehekea ile kumfunga tu timu ya taifa ya Argentina. Kwa hiyo raia na wafanyakazi mbalimbali katika taifa hilo la Falme za Kiarabu huko Saudi Arabia kwamba wao wameweka siku ya mapumziko kwa sababu ya kuweza kuifunga timu ya taifa ya Argentina. Kwa hiyo mfalme kibongobongo tunaona kama vile ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana, lakini naweza nikasema kwamba mfalme kuna kitu ambacho yeye binafsi ameweza kukiona na mpaka kuchukua hatua ya kuweza kuweka tamko hilo kwamba siku ya kesho, siku ya Jumatano tarehe 23, hakuna mtu yoyote kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine. Tuliweza kupata kupitia comment mbalimbali za wadau pindi pale walipokuwa wameiona taarifa hii ya mfalme huyo kutoka katika Falme za Kiarabu. Huyo anaitwa Ramadhani Saidi kutoka pande za Mtwara, anasema kwamba mi kwangu naiona imekaa poa sana kwa sababu hii inawahamasisha wachezaji wenyewe kufanya vitu ambavyo ni vya msingi, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba timu ya taifa inapotoka katika taifa lake na kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa hususan kombe la dunia, pale unaenda kuipeperusha bendera ya taifa lako. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya Mfalme Salman kwamba kutoa siku ya mapumziko kwa wafanyakazi na raia wote, wananchi kiujumla katika taifa hilo la Saudi Arabia, mimi naona kama vile imekaa poa sana, kwa sababu ni kuhamasisha wachezaji waendelee kujituma, na kitu ambacho wametumwa kule kombe la dunia kule Qatar ni kwenda kuipeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wangu Mfalme Salman kwamba yuko vizuri na hajakurupuka. Haya ni maamuzi mazuri kweli. Huyo anaitwa Saidi kutoka kule pande za Mtwara, kwamba maoni yake ambayo yeye binafsi aliyoweza kuyazungumza ni hayo. Huyo hapa anaitwa Aisha Hassan kutoka pande za Mwananyamala hapa Dar es Salaam, ni kusema kwamba mi kwangu naona imekaa vizuri kwa sababu ni kitu ambacho cha kuweza kuhamasisha wachezaji hao. Sawa. Huyu anaitwa Hussein Said Hussein Ramadhan kutoka pande za Mwanza pale maeneo ya Mabatini, amesema kwamba kwake yeye binafsi anaichukulia poa kwa sababu hii inawahamasisha wachezaji kujituma, na siku zote taifa likitoka katika taifa husika likienda katika mashindano ya kimataifa, pale pesa nyingi sana inatumika. Kama pesa nyingi inatumika, basi na imani hata wachezaji wenyewe wanapaswa kujifunza kwamba huku sisi hatukuja kufanya ubisho na huku sisi tumekuja kushinda.
Kwa hiyo kitu ambacho walichokifanya wachezaji wa Saudi Arabia kuweza kumfunga Argentina ni miongoni mwa mataifa ambayo ni magumu kweli kweli, na kama unavyofahamu taifa la Argentina linaongozwa na mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Lionel Messi. Kwa hiyo kumfunga tu Argentina inatosha na mfalme kusema kwamba kesho ni siku ya mapumziko. Hayo ni baadhi ya comment za wadau mbalimbali walizoweza kuzicomment kuhusiana na taarifa hii ya mfalme wa Saudi Arabia kuweza kuweka siku ya sikukuu kuto kujihusisha na kazi kwa raia na wafanyakazi mbalimbali kwenye taasisi za serikali na zile ambazo zisizokuwa za kiserikali. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania. Hii ni nukuu za kimichezo jioni ya leo.